Ni wakati mwingine tena ambao tumeweza kukusanyika katika nyumba ya Bwana ili tukaweze kunena neno lake jinsi ambavyo ametutuma kama wachungaji, na kuomba tukaweze kuambatana au kuenda pamoja katika kipindi hiki. Naposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10, na baadaye tutaomba. Biblia inasema, tulipokwisha kutoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakafanya tafidhili zilizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha zote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamsonga songa mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, akosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haikumwacha kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakiishi kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ilikawa babake Publio alikuwa hawezi kwa sababu ya homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na wagonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatupakia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakuomba kwa sababu ya neno lako iliyo mbele yetu, maana tunaenda kujifunza juu ya kukutegemea wewe, ili tukaweze kuelewa na kutenda yanayostahili katika maisha yetu. Kama Paulo, twakuhitaji maishani mwetu sana wakati kama huu, nchi yetu ambao iko na shida, ulimwengu wote uko na shida na dhiki ya ugonjwa wa korona. Tunakuomba kaweze kuambatana nasi na kutusaidia, Roho wako Mtakatifu akatufunze. Katika jina la Yesu tuomba tukiamini, amen. Je, ningependa kukuuliza swali moja. Je, kama umeshawahi kuwa katika mahali ambapo umejikuta haukuwa umezoea, haukuwa umepanga kuenda, mahali ambapo hakuna mtu ambaye mnajuana, mahali ambapo hakuna kitu ambacho ulikuwa unategemea kukiona, utakiona. Na hicho ni kuwa katika mahali kama kisiwa. Melita ni kisiwa ambacho kilikuwa baharini, na Paulo hakuwa na matumaini ya kwenda karibu hata kutua huko, lakini kwa sababu alikuwa baharini, alikuwa anaelekea Rumi, na alipokuwa baharini dhoruba kali na dhoruba kuu ikatokea.
Na ilipotokea merikebu yao ikaharibika, na mahali ambapo wangepata usaidizi ni kisiwa ambacho kilikuwa karibu, na waliogelea usiku kucha, na baada ya saa 6 usiku wakajikuta kwamba wamefika kwa kisiwa, na watu ambao walikuwa wakarimu, watu ambao hawakuwa wanaelewana lugha pamoja, walikuwa tayari wakawakaribisha, wakachukua wale ambao walikuwa wamesalia, wale wengine wakiangamia baharini. Na Paulo na wale ambao ni wafuasi wa neno la Mwenyezi Mungu ambao walikuwa wanaenda na wao Rome, walikuwa wameambatana na yeye, walikuwa wameponea. Na wakati huo, maana ameingia kwa watu ambao hawajui, watu ambao hawaelewi lugha zao, akajifunza kutegemea Mungu zaidi akiwa katika kisiwa hicho. Aliendelea na kupambana na hiyo hali ambayo hakuwa amejitayarisha kukutana naye. Kwa hivyo katika somo hili tukiwa hapa Melita, ningependa tujiulize Melita yetu ni nini siku ya leo. Na niko na jibu 3 au 4, 5 juu ya Melita. Melita yetu inaweza kuwa ni mahali ambapo sasa wewe umejipata leo asubuhi na uko umejipanga kuwa mahali pale. Melita yako pia inaweza kuwa ni mahali ambapo umepata mambo ambayo huko umejipangia kuyafanya siku ya leo. Melita yako tena inaweza kuwa ni wakati huu ambao umeachishwa kazi, yani umepewa ile inaitwa early retirement, yani umeruhusiwa kwenda nyumbani ukipenda usipende. Ni ugonjwa wa ghafla ambao umekupata, umepata watu wako, dhiki kuu ambayo imekutembelea kwa familia yako. Ninaweza kuwa hata ni Melita. Hata kujifunza mambo mengine ambao haukuwa umekaribiana nao, kama kuharibika kwa uhusiano katika ndoa, katika maisha yetu ya kila siku. Jambo la sita, Melita inaweza kuwa ni kumpata mtoto ambao hukuwa kuzaliwa mtoto ambao hukuwa umejitayarisha kumpata mwakani au wakati kama huu. Ni wakati ambao wewe umefikia miaka zaidi ya 30, karibu 40, na pengine haujapata mchumba, haujaoa au haujaolewa, au umekaa kwa ndoa miaka nyingi na bado hauna mtoto, na mateso unaendelea tu kupata mateso katika ndoa yako. Tena Melita inaweza kuwa kunyang'anywa mali yako kama shamba, hata kama gari kuibiwa. Hiyo inaweza kuwa ni Melita, mahali ambapo uko unatarajia kuwa. Melita tena inaweza kuwa ni kumpoteza mpenzi kwa njia ambayo haieleweki. Unampeleka mtu wako hospitali na unasikia kwamba amekufa. Unaona, unasikia amezikwa, hata hujahudhuria mazishi yake. Na kama kawaida sisi tunaomba kwenda kuomboleza na hao watu, hata kupeleka hua yetu ili tuomboleze na hao watu. Hujapata nafasi kama hiyo. Hiyo ni kuwa katika kisiwa cha Melita, maana ni kama umetengwa. Paulo alikuwa na maswali mengi kwa Mungu alipojipata mahali ambapo hakuwa anatarajia kwenda. Maswali kama haya. Swali la kwanza ambalo aliuliza Mungu na kujibiwa ni kwamba nilitoka nikahubiri neno lako Mwenyezi Mungu na ninajipata nikiwa jela, ni kwa nini? Swali la pili ambalo aliuliza Mungu na kujibiwa ni kwamba nimeenda kuhubiri neno na baada ya kuhubiri neno lako najipata kwamba nimepelekwa kotini na kushitakiwa kwa makosa ambayo sikufanya, ni kwa nini Mungu? Swali la tatu ambao aliuliza Mungu ni kwamba mbona niliabiri merikebu nzuri na nahodha ambaye amesoma, kwa nini tulikwama? Kwa nini tuliharibikiwa baharini na watu wengi wakafa, mimi kasalia? Akawa na swali kama hilo. Na mwisho aliuliza Mungu, hau wewe mwenyewe ulituruhusu tupelekwe na nahodha ambaye hakusomea mambo ya ubaharia ili tukaweze kuangamia? Na akiwa katika hayo mambo, hiyo hali, kaendelea kufikiria pamoja ya kwamba hii dhiki ambayo ilimpata au shida ambazo zilimpata na kumchangamkia asubuhi hiyo moja, alielewa kwamba Lazima amtegemee Mungu. Wakati kama huu dunia yetu huwa tunasema hata Kenya kwetu kuna ile inaitwa emergency kit, serikali inastahili kuwa naye. Lakini jana walizindua mradi wa kusaidia sio Kenya tu, lakini ulimwengu wote. Walizindua mradi mkubwa sana wa kusaidia watu ambao wako na hii shida na janga la COVID. Ni kuwa kwa sababu hiyo kit haikuwa na pesa, watu wako na maswali, na wale watapona watanufaika namna gani? Watu wako na maswali. Tunapoendelea kuulizana maswali, ningependa turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 27 mstari wa 23 mpaka wa 25. Mstari wa 23 unasema kwamba malaika wa Mungu alikuwa amesimama karibu na Paulo na kumzungumzia mambo yote ambayo Mwenyezi Mungu ataenda kufanya katika maisha yake. Mstari wa 24 unamwambia, Roho Mtakatifu anamwambia usiogope, maana Roho wa Mungu mwenyewe ataenda na wewe na atakuwa na wewe. Na mstari wa 25 ni kumtia nguvu. Namwambia hata ikiwa mtaenda na baharini, merikebu yenu itaharibika, usiogope kwa sababu hautakufa, lakini wale ambao Mwenyezi Mungu ameamua waokoke, wewe ni mmoja wao. Na lazima usimame, lazima usimame katika koti huko Romi, kwa Warumi, mbele ya hakimu mkuu. Alikuwa ameenda kufanya appeal kwa yale makosa ambayo tumesema alishtakiwa na hakutenda. Mungu alipeana nafasi wakati huo ili merikebu yake iharibike. Wakati yule angefanya appeal uchelewe, ili aweze kujua kwamba Mungu wetu si Mungu wa nyakati za binadamu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa nyakati zake, na yeye hufanya mambo yake wakati wake. Kwa hivyo Mungu aliruhusu hicho chombo ambacho alikuwa anasafiria kizame na kuharibika, safari yake ikatike, ili aweze kujua kumtegemea Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo washirika wale ambao mnaniangalia wakati kama huu na tuko pamoja, ni kwamba Mungu ameruhusu na amepeana kipindi cha ugonjwa ambao uko ili ukaweze kutusumbua, ili Wakristo wa kweli wakaweze kuendelea kujifunza na kuelewa kwamba tunastahili kumtegemea Mwokozi. Huo wimbo ambao unatuambia kumtegemea Mwokozi, lazima tujifunze kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake. Kuendelea na kuamini neno lake katika kila hali na kila wakati, hata wakati wa ugonjwa, jambo ambalo limechipuka, hata kufutwa kazi, niendelee na kumtegemea Mwokozi. Ni kweli alijipata kwa sababu Mungu alijipata akiwa Melita kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, akaweze Mungu akampatia nafasi aendelee kujifunza juu ya ukubwa na mapenzi yake. Sisi ni watu wa thamani sana na hatuwezi angamia ikiwa Mungu hajapeana funguo. Maisha yetu yamefungiwa na Mwenyezi Mungu. Funguo zetu za kuishi hapa duniani ziko na Mwenyezi Mungu. Funguo za kuondoka duniani hii ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, hata ukijipata ukiwa Melita, endelea kumtegemea Mwokozi. Na hata ikiwa kuna mwenzako ambaye ameenda kwa sababu ya ugonjwa huu au ambaye ameumia, ambaye amegonjeka, usiendelea kuuliza maswali kama Paulo, maswali ambayo Mungu hata kujibu. Kuna wimbo mwingine ambao wenzetu wameimba na wanaulizana, ni kwa nini umeruhusu? Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni, kwa nini umeyaruhusu?
Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana moyoni, ni kwa nini umeyaruhusu? Tusiulizane maswali ambayo tutapata jibu kama Paulo. Ni kwa nini COVID-19 imekuja? Kwa nini corona imekuja? Mungu ndiye ameruhusu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya 49 mstari wa 11 na 12 unasema ya kwamba Mungu alijua kwamba kuna nchi ambayo inaitwa Sinimu, na katika hii nchi watu watasimama kutoka milimani na barabarani zote wakishangilia kwa sababu ugonjwa ambao ulikuwa umeletwa kwao umeondoka. Isaya alipokuwa anaandika maneno haya ni miaka nyingi ambayo imepita, na hiyo nchi ambayo inaitwa Sinimu leo ni Uchina ambao tunaendelea kuongea juu yake. Kwa hivyo wanaendelea kusherekea kwa sababu ugonjwa mbaya Mwenyezi Mungu wameona akiwaponyesha. Ni mambo ambayo yalitabiriwa, anaendelea kutendeka. Kwa hivyo uponyaji uko na utakuja wakati wa Mungu hata kwetu, na watu wetu hawataangamia milele. Kwa hivyo ninapoendelea kuongea juu ya ufunuo wa Paulo katika mambo matatu. Ufunuo wa Paulo aliyopata kwenye kitabu hiki au kwa kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10, Biblia inasema kwamba jambo la kwanza, twapanga mipango, mambo yetu mazuri twayapanga, tunaketi chini, tunaandika na tunaweka wakati wa kumaliza mambo yetu, lakini Mungu ndiye mwenza, anaruhusu hiyo jambo litimie au lisitimie. Hii ni kusema nini? Jambo la kwanza, nyakati zingine tukipanga mambo na yanaenda kinyume na mapenzi yetu, tunajikuta mahali kama Melita, na tukiwa pale tunaendelea kuumia kimoyo moyo. Jambo la pili, unataka usaidizi, lakini kwa kusaidia mtu au unataka kusaidia watu, unataka kusaidia jamii, lakini unakuta mwishowe ni wewe wa kusaidia. Ni kwa nini? Mmoja alikuwa barabarani akielekea safari na gari yake, akakuta wengine wameumia na pikipiki, akawaingiza kwa gari yake au akawakimbiza hospitali, lakini ajui ilitendekaji, maana baada ya siku 7 ndio alianza kujielewa. Alikuwa na watu anapeleka hospitali na sasa yeye mwenyewe anajipata hospitali. Hakuelewa ni kwa nini anasaidiwa na alikuwa anasaidia. Kwa hivyo tunapatikana katika nyakati kama hizo. Wakati mwingine ni kama Paulo. Ni kweli walipata watu wazuri wa kuwakaribisha wageni, watu ambao walikuwa na lugha ambao hawaelewani, na wakuta mtu mkuu tajiri, kwa Biblia zingine ndio chief, mtu mkuu ako na jina kuu, mkulima ambaye alikuwa anajulikana karibu na mbali, na alikuwa mkarimu, na alikuwa amefunza watu ukarimu ambao walikuwa wanakaa kwa hicho kisiwa, na watu wakawakaribisha na wakamchukua hau huyu mtu mkubwa akamchukua akawapeleka kwake, wakakaa katika siku 3. Na katika hizo siku 3 wakiwa wageni kwa Publio, alikuwa anajifunza jambo moja. Watu hawa wote ni kama mioyo yao inaambiwa na mtu mmoja jinsi ya kufanya au jambo moja ya kufanya wakati mmoja, kwa sababu alipelekwa kwa mtu mmoja na hakuongea ubaya juu yao, lakini aliwasaidia katika hizo siku 3 mpaka wakaondoka kwake. Naye akiwa pale akajifunza kwamba kutenda kazi ya Mungu si lazima uwe mhubiri, hata unaweza kutenda na kile ulicho nacho. Paulo maana alikuwa ameumwa na nyoka, nyoka kipiri, nyoka mwenye sumu, na watu wakamwangalia aanguke na afe. Ule mkono wake ambao ulikuwa umeumwa na nyoka, na nyoka imemzingira, imejikunja kwa mkono wake, na hiyo nyoka akaitupa polepole kwa moto na Akaing'ung'uta kutoka kwa mkono wake, ikaanguka kwa moto na ikachomeka. Walifikiri ya kwamba maana ameumwa atakufa. Hakufa, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi awe Melita, na kusudi ndio hili akaweze kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu hizo siku tatu. Babake Publio mwenyewe alikuwa ameugua, tumesoma hivyo, na alipoenda na akamuona katika mahali malazi yake, akaelewa kwamba alikuwa na homa na sio COVID, na tena alikuwa na hara vibaya sana. Lakini ule mkono ambao ulikuwa umeumia tena, umeumwa na nyoka, akauwekelea juu ya Publio na Publio akapona. Kwa hivyo huko mahali huko sasa, kwa sababu Mungu amekutuma ukafanye kazi. Wewe ambao uko na janga ambao limekupata kwa familia yako na maisha yako, maishani mwako, kuna kazi Mungu amekutuma pale ukaweze kufanya, na pindi tu itakapoisha hiyo kazi, wewe utaendelea na safari yako. Maana huyu mtu Publio alipopona, Paulo aliabiri merikebu tena ingine pamoja na wenzake, na wakasafiri salama, hawakuumia tena, lakini walienda baada ya kufanya kazi katika kile kisiwa. Sasa wewe uko katika hicho kisiwa, mwanafunzi ambao huendi shuleni uko katika kisiwa, mzazi ambao huendi kazini, unakaa nyumbani sasa, uko katika kisiwa. Kuna kazi Mwenyezi Mungu anataka ufanye mahali sasa uko. Wewe ambaye biashara yako imeharibika, kazi yako imefungwa, wewe ambao umeambiwa uende, hatukuhitaji tena, kazi yako imeisha, mahali uko sasa, kuna kazi ya Mungu ambayo amekutuma uifanye. Angalia karibu na utaipata. Na baada ya kufanya hiyo kazi ya Mwenyezi Mungu, safari yako itaendelea. Watu ambao walistahili kumsaidia Paulo, na kwamba walikuwa wanamwangalia afe, lakini hakufa. Vivyo hivyo wewe, watu ambao wanasema umefutwa kazi, hebu tuone sasa ukiuza shamba, ukiuza gari, ukiuza kile ambacho ulikuwa umetafuta wakati huo mfupi, yaani ukitengana na bibi yako na watoto wako kwa sababu hauna kitu cha kuwalisha, watu wanaendelea kukuangalia tu, lakini kuna Mungu ambaye anastahili kusimama na wewe. Unastahili kumtegemea Mwokozi kama Paulo, maana alipomtegemea Mungu alimtoa kwa hiyo shimo na akufa. Alisimama na akaendelea na safari zake. Baada wakati yule Mungu alikuwa amepanga akae pale pale. Wewe mtumishi wa Mungu, simamia ukweli, natenda kazi kwa ukweli na Mungu atakubariki. Jambo la pili ni kuwa kuna njia nzuri ya kupambana na shida tunazokumbana nazo katika maisha yetu. And there are ways of dealing with the problems, distractors and the crises that we meet in our lives. Kuna njia za kupambana nao mambo, na ndizo Paulo alitumia ili akaweza kuwa mshindi. Na njia ya kwanza ilikuwa ni kung'uta yule nyoka. Kung'uta yule nyoka, yaani kung'uta waovu. Check them off in your life, in your Christian life. Entertain no nonsense in your Christian life, even in your family. Entertain none. Shake them off. Jambo la pili, amini hakuna sumu ambao itakufuata. Wakuseme, wakutakie mabaya, lakini hakuna sumu itakufuata. Waseme wewe uko na hiyo COVID na hauna, Mungu atasimama na wewe. Na jambo la tatu, subiri na uache watoe uamuzi wao. Alisubiri tu, na hao watu ndio walisema kwamba hakufa, hakuanguka afe, huyu mtu ni Mungu. Watu watasema wewe ni Mungu, maana wewe ni mtoto wa Mungu, na Mungu anaendelea kuwa na wewe kwa sababu unamtegemea. Endelea kumtegemea maishani mwako. Jambo la nne na la mwisho ni kwamba walisubiri afe, lakini hakufa. Alibadili nia.
Na wakamfuata na wakafuata Mungu wake. Kwa hivyo hata mambo yako yakiwa mazito namna gani, ikiwa utapiga nduru, watu hawatakusaidia. Lakini ukisimama na Mungu na kuomba, hata wale watu ambao wanakuombea mambo mabaya watasema, ebu niende nifuate Mungu wa huyu, maana Mungu amemsaidia. Watakuita Mungu. Kwa hivyo watafuata hata hiyo kanisa ambao unaenda, waone yule Mungu naabudu ni wa aina gani. Na jambo la tatu, katika mkono wa Mungu anaweza kubadilisha shida au dhiki zinazotupata na kutukumba ziwe baraka katika maisha yetu. Paulo kama mfano, alipofika Melita alihitaji usaidizi. Angekuwa na simu angepiga ile namba 911 au 999 ili aombe msaada. Hawa tunaita signal SOS apate usaidizi, lakini maana hakuwa naye. Alijua kwamba tu Mungu alikuwa anamhitaji pale. Nao watu wa Melita wako wanajua kwamba wameletewa tiba, wameletewa mtu yule ambao wanahitaji ili awasaidie. Mahali tuko, huenda ikawa tumeland by emergency, accidentally, Mungu anatuhitaji pale, fanya kazi yake. Na jambo la pili, Publio chifu mkuu ambaye alikuwa ni mkulima, nimesema pale mbele, alisaidika sana kwa sababu kupitia mkono wa Paulo babake angekufa kwa sababu ya homa na kuhara, lakini hakufa kwa sababu ya watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Paulo ambaye alifika kwake alimwekelea mkono na kumwombea. Kwa hivyo hata wakuu wetu Mungu amewaletea tiba karibu na nyinyi, na anaweza kutumia njia yoyote upate usaidizi kutoka kwa mtumishi wake. Jambo la tatu, Mungu alitumia mkono ulioumwa, mkono ambao ungemfanya mtumishi wa Mungu afe, lakini akapona. Jambo la mwisho ni baada, Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja. Alifarijika mtumishi wa Mungu na akafariji watu Melita. Kwa hivyo hata hii ugonjwa ambao tunaendelea kuona unaitwa COVID, mwisho wale ambao tutabakia na kusalia tutajua kwamba Mungu ni Mungu wa faraja. Na wale ambao wako katika hiyo dhiki sasa, ambao ni wagonjwa, wanahitaji msaada wetu, tuwapatie huo msaada. Wewe uliye na hela toa, ambao unaweza kuomba waombe. Wewe ambao unaweza, maana huwezi fika karibu na wao, hauruhusiwi, fanya vile serikali inasema. Kwa hivyo kwa kupitia mambo ambayo tumepitia kwa ufupi, niko na mambo 9 hivi ya kutaja somo kutoka Melita. Jambo la kwanza ambao tumejifunza ni kwamba neema ya Mungu haituzuii na haitatuzuia, haiwezi kuzuia merikebu kuharibika. Hata merikebu ikiharibika, Mungu anajua mahali petu pazuri pa kuishi na ndio atatupeleka. Na jambo ya pili ambayo tumejifunza ni kwamba Mungu wetu huzuia dhoruba zote katika maisha ya wale ambao wanamtegemea. Jambo la tatu ambao tumejifunza ni kwamba Mungu ndiye mwenye enzi na ndiye mwenza wa yote. Tukipanga mambo yeye anatimiza. Kwa hivyo hii jambo na janga ambalo limetupata anajua mwisho wake. Na jambo la nne ni kwamba ukiumwa na nyoka uing'ung'ute tu na uangalie mbele. Ukipatwa na jambo mbaya, hata likisemwa juu yako, Na haujalitenda, tumesema kwamba angalia, ing'ung'ute tu, ianguke motoni, ife, na wewe uendelee na safari. Na jambo la tano ambao tumejifunza ni kwamba wale waovu, maana hujui ni nani, usijaribu kufanya uovu, maana uovu unasemekana unafanyika. Usifanye, usidhubutu kufanya, jirudie na uende mbele katika imani. Jambo la sita, katika mkono wa Mungu kuna baraka. Tuamini na tumtegemee. Mkononi mwa Bwana kuna baraka, na tufuate hizo baraka. Hata merikebu yetu ikienda kombo na kuharibika, tutegemee na tufuate baraka za Mwenyezi Mungu. Jambo la saba, Mungu anaweza kutumia lile jambo ambao limeharibika kulete uzuri. Ule mkono wa Paulo ambao ulikuwa umeumwa na ulikuwa karibu uharibike, aliutumia kuleta uponyaji. Kwa hivyo wakati huu nchi yetu ambao kama imeumwa na hiyo COVID-19, Mwenyezi Mungu ataleta uponyaji kupitia kwa huo ugonjwa, wale ambao wataendelea kumtumaini, kumuomba na kumtegemea, wewe pamoja nami. Jambo la nane ambao tumejifunza ni kwamba baada ya dhiki kuu Mwenyezi Mungu hujionyesha, atakupatia heshima, atapatia watu kupatia heshima ile ambayo ilipewa Paulo. Na ukipandishwa cheo maishani mwako, ukipata baraka nyingi, usimsahau. Jambo la mwisho ambalo tumejifunza ni kwamba nyakati zingine Mungu atakuletea baraka mahali upo, kazini, nyumbani, kanisani, na wakati huo muinue, muinue na umheshimu. Kwa hivyo ninapomalizia na kuambia hivi, wewe ambao unanisikiza, ikiwa ujumbe huu wewe umekuwa wa baraka kwako, sambazia mwingine ili na yeye umsaidie. Wakati kama huu tuendelee kutiana nguvu na kuombeana. Tuishi maisha haya kwa matumaini, tukijua kwamba Mungu wetu ni yeye aliruhusu merikebu iharibike ya Paulo kule ili akaweze kuenda Melita. Kwa hivyo hata maisha yetu wakati huu yamebadilishwa kiasi ili tuwe mahali tuko, kwa maana kuna mpango wa Mwenyezi Mungu, tumtegemee. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neno lako. Tumejifunza mambo matatu makuu juu ya somo hili ambalo tumelisoma. Kwa hivyo tunakuomba ukaweze kuenenda nasi na kutusaidia kuelewa zaidi, na tunapoeleza wengine tupatie kuishi maisha haya kwa sababu ya neema na hekima na matumaini kutoka kwako. Endelea kubariki watu wako na wale ambao wameugua, wale ambao wamejipata mahali ambapo hawastahili kuwa, wale ambao wako karantini, Mwenyezi Mungu, wale ambao wametengana na jamii zao kwa sababu ya ugonjwa, wale ambao hata wameachishwa kazi, wale ambao hawajatimiza malengo ya maisha yao. Mwenyezi Mungu, endelea kuwapatia moyo wa kukutegemea, maana uko na haja na sisi. Katika jina la Yesu tuomba tukiamini. Amen. Amen. Asante. Mwenyezi Mungu na awabariki sana. Thank you.